Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na Hamisa mwana wa Mobeto. Moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram ni video ya mwanadada mlimbwende kabisa ambaye ni Hamisa mwana wa Mobeto. Video hiyo baada ya kupostiwa, Juma Lokole alikuja akaandika caption moja ambayo imewafanya timu Hamisa wainue mdomo wao na kuandika komenti zao nyingi sana za kumkanya Juma Lokole amwache mwanadada huyu mlimbwende. Juma Lokole baada ya kuposti video hiyo bana, alikuja akaandika moja ya caption ambayo inasema kwamba kwa kuhangaika tu hajambo, kwani anazo taarifa za mtoto wa Tanasha yupo, akaweka emoji za kucheka, basi wakatembeleane. Hehe. Unazo taarifa za mtoto wa Tanasha kama yupo kwa baba yake, basi mpeleke Dylan wakatembeleane. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Juma Lokole. Lakini timu Hamisa wao wamekuja wakaandika komenti zao nyingi sana, lakini nasi tukasema hebu acha tutazame moja ya video hii hapa, alafu tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini. Lakini nadhani umetazama moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea hapo. Mlimbwende huyu akiendelea kupata chakula makulikuli, akiendelea kujenga mwili. Mwili hujengwi kwa matofali, mwili unajengwa kwa chakula, mazoezi. Lakini huyu alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba na wamwache kweli, mwacheni mrembo wetu na maisha yake jamani. Lakini huyu akasema kwamba Juma, akaweka emoji za kumtapika. Lakini huyu ni mlimbwende tu, hata ongee nini. Lakini huyu akaja akasema kwamba unahangaika au anahangaika au anaendelea na maisha yake Juma, akaweka emoji za kucheka, mwacheni mtoto wa watu jamani. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba mtakoma, mbona Misa ndo kiki sasa, zamu yenu imeshaisha, kakaa zake kimya, ila bado unamuwaza tu jamani. Lakini huyu akasema nampenda sana Hamisa Mobeto, hajibizani na wajinga. Lakini huyu akaja akasema kwamba nampenda mnapenda kumwaza dada wa watu, mbona mwenyewe katulia tu na maisha yake jamani. Lakini huyu akasema binadamu bana, Juma huyu mwacheni tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba ukikaa kimya wanazungumza, ukiongea wanazungumza, sijui ufanye nini Misa wangu wewe. Lakini huyu akasema kwamba huu ni wivu tu wa maisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila binadamu sisi hata ukikaa kimya hawaachi kukusema. Du, maisha ya mtandaoni sijui tu uishije ili walimwengu waache kukufuatilia. Hamisa wa watu hana hata habari na nyie, lakini kutwa kumfuatilia. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani Hamisa anaumiza nini jamani? Mnaona kiki haziendi bila Hamisi, hamna aibu kumfuatilia mtoto wa watu. Katulia kimya, anafanya ya kwake, hana habari na nyie. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu Hamisa, huyu nahisi ni wa kike, sasa anaumia nini jamani? Hamisa anatamani jiti la Hamisa, anatamani dili la Hamisa analotumia kuliko yeye.
Lakini huyu akaja akasema kwamba yani Lokole huyu jamani, sijui Hamisa akawafanya nini Wasafi jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu Juma hampendi Hamisa, sijui kamkosea nini mtoto wa watu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani wewe yanakuhusu nini? Lakini huyu akasema taarifa anazo, unataka nini wewe Juma? Lakini huyu akasema kwamba tumewachoka, kiki hata haiendi, mmeona mkamlete mtoto lakini wapi? Lakini huyu akaja akasema kwamba hakika watu wana wivu sana jamani, dunia hii ndio maana tunaambiwa sisi ni wachawi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo familia haikuhusu hata sikio, naona umeivulia nguo jamani. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba sasa hivi na sivyo na habari na nyie mtajijua miaka hii ya sasa. Akaweka emoji za kucheka, alafu huwa hawajibu kwa maneno, ni vitendo tu jamani. Lakini huyu akasema kwamba hayakuhusu wewe Juma Lokole. Lakini wewe huyu hapa akaja akasema kwani wewe ni nani kwenye familia hiyo? Mbona unajipendekeza na vitu ambavyo havikuhusu kabisa? Lakini huyu akasema kwamba namewalia nini jamani Misa wetu, mbona mmemkalia kooni sana? Lakini huyu akaja akasema fata mishe zako. Lakini huyu akaja akasema taarifa anazo, kwani unataka kusema nini jamani? Lakini huyu akasema kwamba de Juma Lokole wewe ni wa jinsia gani? Mbona kama mdada vile? Lakini huyu akasema ya kwamba hakika binadamu ni wabaya. Lakini huyu akasema kwamba Hamisa wetu amenyamaza, lakini kuto kumchokonoa ili awajibu mpate kiki, na hawajibu ng'o. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.